Genesis chapter number 9. Genesis chapter number 9 verse 23. Inasemaje?
The book of Genesis chapter number 9, verse number 23, the Bible says, "Then Shem and Japheth took a robe, held it over their shoulders, and back into the tent to cover their father. But they did this, they looked the other way, so they would not see him naked." May God bless the word.
Amen. Kiswahili cha haraka. Jamani, Waswahili walikwenda wapi? Niko ninamaliza injili, siendi mbali. Amen. Yeah. Not only the father to provide the garment to the sons, they also Japheth and who? And who? Shem, they had a role to their father. Praise Jesus. Nasema Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kifanya mema,
Utapata maisha
ukifanya mema,
ya utapata maisha ya
utendenge mema,
ya utapata maisha ya
utendenge mema, pata maisha.
ya utapata maisha ya
Ukifanya vizuri,
ya utapata maisha ya
ufanyenge vizuri.
ya utapata maisha ya.
Toto akitenda mema, tunaona the assignment of the good sons, that those confide to be sons, they did something that was assigned by God because their brain, their thinking, their senses was very active, and they knew how they can receive something from the Father. By doing what?
Covered their father.
The naked of the world.
The Father.
The Father. Nakwambia kabisa, sio watoto wote kwa nyumba wanaweza kubarikiwa. Ni wale wana qualify kuwa wana. Na tunaona qualification ya hawa wawili. Kuna wale walicheka, wameona naked ya baba yao mpaka wakakaa chini wakasema, "Hey, kweli. Kumbe baba anakaanga tu bila nguo." Mpaka wanacheka wanagonga mguu. Alikuwa na watoto wengine huyu jamaa, lakini walitoka wangapi?
Wawili.
Praise God.
Amen.
Wakaona sio, haistahili kukiona, kuona uchi wa baba yetu, because their father had clothed them before. Then when they saw something, wakaona we shall cover this naked. Pamoja na hayo, ukijua umecheka uchi wa baba yako, shauri yako, lakini kuna sababu kwa nini ujumbe uko pale. Ni vizuri kugeuka na ugeuze maisha, fikira. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa haujaona naked yake, but you have loved the weaknesses of your father. Be it your father biological or spiritual, it's very dangerous. You don't cover this. If you don't cover this, ha. Hallelujah.
Amen.
Neno la muhimu linasema ni nini mwana afanye? Anasimama kwa udhaifu wa baba yake, unakuwa ni wake, na anafunga, anafunika watu wasione. Afadhali yeye ashuhudie, lakini watu wengine wasione. Tuko pamoja?
Yes.
Jamani, tuko pamoja?
Yes.
You don't identify any fire when it comes to your father, be it biological or spiritual. Sometimes back I taught this and I said, we have the general father who is our God in heaven, and also your father in the Lord And your father. And that what gives us clear indication is coming from the book of Ephesians chapter number 6.
Verse 1.
It gave us hiyo mtaratara. Mtu asome hapo. Mtu sitaki kuwawacha mmehama. Na kwa hivyo any of these fathers you attack one, umeattack wangapi? Sema, umeattack ngapi? You will be alone, but them, Baba wa mbinguni atakuwa kwa magoti, Baba wa kiroho atakuwa kwa magoti, na baba yako mwenye kukuzaa. Wote watatu nataka nikwambie watapiga magoti, utaona cha moto. Wewe ni peke yako, lakini wao wamekuja wangapi? Lazima usalimu amri, hata uwe na bunduki na machine gun. Ujue nguvu zile ziko ni it's a combined force. So ikiwa unaweza kuongea kwa baba yako rohoni kinyume, baba wa roho kinyume, umeongea kwa baba yako mwenye kukuzaa. Ikiwa umeongea kwa baba wa mbinguni, baba yetu wa mbinguni, umeongea kwa baba yako wa kiroho, umeongea kwa baba yako mwenye kukuzaa. Soma, can somebody shout? Soma. Hebu tusikie hii mwongozo. Hii mwongozo inafuatana namna gani? Both Kiingereza na Kiswahili, soma.
Ephesians chapter number 6, verse number 1. Verse number 1 and 2. Children, obey your parents because you belong to the Lord.
You belong to?
To the Lord.
So which one is that?
God.
Is what? The first one is what?
The spiritual father.
The first one.
The first father.
The first one is obey your parents because you belong to the Lord.
Belong to the Lord. So which one is that?
The spiritual father.
Obedience to the Lord.
Twende.
For this is the right thing to do.
Is the right one.
The right thing to do. Honor your father and mother.
Honor your father and mother.
This is the first commandment with a promise. If you honor your father and mother, things will go well for you, and you'll have a long life on the earth.
What no? What no? Go.
May God bless the word.
It's a nice version. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisikia nikihubiri hii, ukisikia kadukuduku kwa kifua, ujue there is a problem. Meza dawa ya kutuliza kitu kimoja. Kiswahili?
Waefeso 6 mstari wa kwanza.
Yeah.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu Kristo, maana hili ni jambo jema. Waheshimu baba na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi, yaani upate fanaka na uishi miaka mingi duniani.
Uishi miaka nyingi. Do we have another version? Ile unaona ni tamu kuliko hizi? Ama unaelewa sana? Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Ya kwanza, Father, Father in the Lord. Father. Basi nyinyi washirika, baba yenu wa rohoni ni mchungaji wenu, ndiye mchungaji baba yako rohoni. Amepewa afanyeje? Apewe nini huyo ndio upate haki? Umheshimu ama utii? Praise God. Ama mimi ndio naelewa mbaya. Pastor Faith, yako mbona inasema usitii watu hawa, wafanyie kiburi na madharau.
Yes.
Kwa nini yako inasema hivi? Hebu msikilizeni hii. Hii nilisoma inasema hivi.
Waefeso 6 kuanzia 1. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. 2. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina
Okay. Tuwalee vizuri hapo. Tutawalea. Na sisi nimewalea. Na nataka upate kitu hapa, usiwe unapita hapo mbio, maana hutapata.
Wazazi wenu katika Bwana. Si ni kweli? Ya pili imesema, imedescribe, imepanua. Imesema wewe you belong to the Father. Eh? Are you seeing the difference? Haijatumika wazazi quote, hapana. Wazazi, neno wazazi limetumika in the Lord. Kwa hivyo watu wanakuwa na wazazi wao katika Bwana. Na kwa hivyo baba na mama umheshimu. Napendezwa tu mambo mawili yako hapo ya muhimu. Kwa hivyo ukiona mambo haiendi mbaya, haiendi vizuri, kuna kakitu where to go and dial. Amen. Ya pili imenipendeza ya kusema ya kwamba umheshimu. Ufanyeje? Baba na ya kwanza imesema tiini wazazi, haijasema baba na mama hapo. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa maana Bwana Mungu alijua utakutana na wazazi walio na utofauti katika roho. Kwa hivyo akasema hao wazazi uwatii. Amina. Bwana Yesu atukuzwe. Ili na hii ndiye amri haki tu, hii ndiyo haki. Alafu ya mzazi aliyekuzaa na mama inasema unatakikana kukaa siku nyingi sana. Imetilia mkazo ukae siku nyingi, alafu fanyeje? Yale mambo yako na mipango yako ikuendee vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani, mwambie una haki kabisa, mipango inakuendea vizuri. Kale ka message ulitumia baba kakalivunja moyo wapi? Mambo itaanza kwenda si sawa. Jamani, turekebishe, maana nimetumwa na Mungu tu kutuma ujumbe huu kwa moyo. Amina. Amen. Haleluya. Je, na wazazi wako katika Bwana, jamani, umefanyaje? Umeongea yako kinyume ama umesema hii ni jana tu? Nataka nikwambie ni vizuri, maana hayo maandiko yanadumu na yatakuwa. Uliyapata, hata mimi Loboko niliyapata na inaendelea. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. So it is good, it is good baba ama wazazi wakiwa na watoto wamepewa pia the role to do. The role is to do what? To cover the nakedness of the parents, of the fathers. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka nikuchekeshe? Nataka nikuchekeshe? Kuna mtu nilikosa tu bundles, nikamwambia weka hapa bundle, waache huyo mtu aende mpaka kwa media kunitangaza, Loboko anaomba pesa, Loboko anaomba mpaka ati credit anaomba. Hiyo ni kunifunua uchi ama ni kunifunika?
Kufunua.
Si useme ni kunifunua ama ni ku? Haleluya. Mpendwa, siyo jambo nzuri. Mradi ungali duniani ukimsaidia mwenzio, usisimame kwa mlima kwa matangaraso. Amen. Sisemi ni wewe, nimesema ni wewe. Na unarudisha sauti kwa tumbo hai. So katangasa, katangasa, katangasa. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo sio la neno unaweza. Ukisaidia mtu hawezi piga kifua. Ngoja nikwambie kitu. Niko namalizia ujumbe huu, nilikwambia sikali. Nina imani umepokea. Amina. Unapofanya hivyo usisahau. Usifanyaje? Hata mahali umeweka koma, full stop, punctuation mark, usisahau. Uwe unakumbuka. Ndani ya hilo nataka nikuletee ujumbe unasema ng'ombe saba nono na ng'ombe saba konde. Haleluya. Na ukisoma haya maandiko, if I'm not wrong, utakuta ya kwamba ng'ombe nono zilitangulia na masuke saba mazuri yakatangulia. Lakini nyuma ya hiyo tulikuwa na ng'ombe zimekonda, Na masuke yamekonda. Alafu Biblia inaendelea, iko, it is found in the Genesis, eh? Nafikiri mnaelewa hata hiyo nimefundisha sana. Message ambayo inafuata inasema ati ng'ombe konda zinameza. Oh, kanisa huyu. Praise God.
Amen.
Ng'ombe saba zinameza. Nasema ng'ombe saba konda zinameza ngapi?
Nono.
Nono. Na masuke saba mazuri yanaondoka, yanameza masuke mazuri, makonda yanameza manono. This is what it means. When you have opportunities, when it comes your time of shining, share with the rest. Jifanyie marafiki na ukoo mwingi sana wakati when you are in the position. Maana ujue, ogopa hizi ng'ombe konda zinaku. Simseme na mdomo, zinafanyaje? Hey. So the time you are feeling well, you are feeling okay, share that good time with friends, make good accounts with other people. Hallelujah. Make your accounts in the church. Make your accounts with friends. Because the time will come for that ng'ombe konda. Salimia mwenzako, mwambie umesikia maneno. So that's what we are still on that verse. Hallelujah. Hey, usicheke uji hata mwendazimu ukimpata, hata kama unapenda kucheka, pengine usicheke, maana ogopa masuke konda inakuja. When God has given you 200 shillings, He will also send somebody to ask you 20 shillings or 10. He did not give you 200 shillings you squander all. Mtu wa barabarani ama mtu wa wapi atakujia shilingi 5 kwa hiyo. Maana Mungu alijua utapita hapo na shilingi 5 lazima zitoke. Amen. Bwana tukuzwe sana.
Amen.
So when you have, you don't take it all. When you take it all, aliyekupa na mwenye vitu anajua. Amen. Kuna maana kusema usijifananishe na uanze kucheka watu ambao ngumu sana. Hiyo unaleta shida, utaanza kusema mimi nilikuwa tu nikifanya vizuri, hata ilikuwa nikiendelea tu vizuri. Wakati nilikutana na Kibirahoni, mambo yangu imeanza kwenda mbaya. Wakati wako umefika wa ng'ombe konda saba. Maana where you establish your accounts is where your minds are. Amen. Kama ulijitengenezea accounts kanisani, watu wa kanisa watakuja. Kama ulijitengenezea accounts kwa mambo ya Mungu, yataonekana. Kama uliweka kwa baa, kama uliweka kwa mipango kando, kama ile wakati wako ng'ombe konda saba ikifika, haya yote utayaona. Huwa natetemeka nikifika hapo, maana ng'ombe wangesema ng'ombe konda zinaondoka, ng'ombe nono zinafuata. Hapana, zimeanza. Ukiangalia kwa hiyo Biblia, zimeanza ng'ombe nono. Amen. Ng'ombe saba, alafu nyuma yake ng'ombe saba. Meaning, time of opportunity, please make other people also to shine in the opportunity. Praise God. Share what you have with your good friends or relatives. Jifanyie urafiki na ukoo mzuri mahali unaona utadumu. Namaliza ujumbe. Bwana asifiwe sana. Nataka nimalize ujumbe. Kama hujapokea leo. Haleluya. Kwa hivyo wana na nyinyi mfunike wazazi wenu uchi Usionekane na watu wale wengi. Amen. Tulikuwa tumeandika nini? How fathers and sons are connected. Are we there? Fathers are connected. Tulikuwa wapi? Tulikuwa tumeandika nini kweli?
What must sons do?
What?
Must sons do?
Yeah. Tumepata wafunike uji wa nini? Uji wa? Andika chini, how fathers and sons are connected. Are connected. Then andika chini pia what turns Elisha into prophet like unto his father. Come on, narudia. What turned Elisha into a prophet like into his father? Namaliza sasa. Aha. Maliza ujumbe wangu wa leo. Second Kings chapter number 2 verse 9. Second Kings. Second Kings, are we there? Yeah, verse 9, yeah.
Wafalme wa Pili sura ni ya pili mstari wa 9. Walipofika ng'ambo, Eliya akamwambia Elisha, "Niambie unalotaka nikufanyie kabla."
Soma hapo na nguvu. Leo kwa nini unarudisha sauti ndani? Eh?
Walipofika ng'ambo, Eliya akamwambia Elisha, "Niambie unalotaka nikufanyie kabla sijaondolewa kwako."
Ng'ambo, Elisha
Elisha akamwambia, "Naomba sehemu maradufu ya roho yako."
akamwambia, Naomba
Sehemu maradufu ya roho yako. Eliya akajibu, "Ombi lako ni kubwa. Hata hivyo utakipokea kipawa changu hicho ikiwa utaniona wakati nitakapoondolewa kwako. Lakini usiponiona, basi hutapewa." Bwana abariki.
Amen. Praise Jesus.
Amen.
Tumemaliza ujumbe. Haleluya. Neno la Bwana linasema vizuri, alipotei. Neno la Bwana linasema ni oda mtoto aweze kubarikiwa pia, anatakana aulizwe, unataka nafanyaje? In order sons to receive, they must be asked by the Father, what do you want? Amen. What do you want? Praise God.
Amen.
Nawauliza, mnataka? Kila wakati utakapokutana na baba yako, kuwa na sababu kamili. Tumia wakati huo mzuri, usimzoee. Usifanyeje? Usifanyeje? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakapouliza yatatendeka. Kuna kipindi nilikuja hapo, mmoja, mimi nataka kufunguliwa. Mimi na haleluya. Kamwambia haya, funguliwa. Na imani alifunguliwa. Kwa maana nimeona amenona.
Amen.
Oh, mnapenda vitu vya kale, nawaambia alifunguliwa.
Amen.
Tutakuwa kwa mkutano siku nyingine atashukia.
Amen. Amen.
Sema unalolitaka, maana midomo ya Baba i tayari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio.
Apokee, lazima pia kuna kitengo kinasema mtoto naye aulize, baba anahitaji hii, hata likiwa gumu namna gani. Na hilo it is setting a test actually to see if sons are very, they are very what? Sensitive. The only they can receive, but the sensitive sons. Kuna mtu alikuwa anaitwa Beresia. Background yao ilikuwa si sawa sana, lakini aliniambia, unaona mimi utatoka tu pekee, I will be preaching like you. Tena nitakuja kufanya harusi kwa wewe. Yaani aliongea vitu kama amekuja, kumbe alikuwa anamaanisha. So tulipotoka naye kwenda mission mahali, kitu aliniomba viatu yangu. Akasema, unajua kesho tutaamka mapema, nataka nilale na viatu nitafika nayo. But what I got, yeye alienda akavaa viatu vyangu akalala nayo. Anaitwa Samson Beresia, wengine mnamjua. Alilala na viatu vyangu kwa miguu. Kumbe haikukuwa ya kwamba atatengeneza. Yeye alikuwa anataka alale na viatu yangu kwa mguu. Samson Beresia is good today. Alifanya harusi, alifanya, namuona leo anahubiri na Kenchi. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, wewe unataka nini? Jamani, inafanana vibaya, inafanana si kitu cha maana sana nauliza. Lakini nauliza wewe unataka nini? Haya, sawa. Haya. Si mimi huyu. Hii yote nimemalizia huko. Praise God.
Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Nasema Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.